Watu waliohusika na uchochezi uliopelekea mapigano yanayo watakabiliwa na sheria vilivyo.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa, Daktari Raymond Omolo, anasema maafisa wa usalama kutoka kaunti za Kisumu na Kericho tayari wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha vurumai iliyoshuhudiwa kwenye mji huo uliopo mpakani wa kaunti hizo kufuatia maandamano ya siku ya Jumatano.
Haya yanajiri wakati viongozi kutoka Kisumu wakiongozwa na gavana Profesa Anyang' Nyong'o wakitoa wito wa kudumishwa na kurejelewa kwa utulivu mara moja. Wycliffe Okech anatupa mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hali ya utulivu inarejea polepole katika mji wa Sondu siku 2 baada ya mapigano ya siku 2 ambapo watu wawili waliangamia huku zaidi ya watu 16 wakijeruhiwa. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Dr. Raymond Omolo anasema yeyote aliyechochea mapigano hayo atakabiliwa na msumeno mkali wa sheria.
I think as a government, we are very clear. Any criminal activity must be met by the full force of law. So anyone who is involved in any act that is criminal, irrespective of whatever justification anyone can have, must be able to face the full force of law.
Aidha, katibu huyo amefichua kwamba mikutano ya maafisa wa usalama kutoka Kisumu na Kericho inaendelea ili kutafuta suluhu la mzozo kwenye eneo hilo la mpakani kati ya kaunti hizo mbili.
Now remember, the problem in Sondu is not a problem that has begun yesterday. It's a historical problem. And as a ministry, we are also calling on the leadership from both Kericho and Kisumu County that reason has to prevail, and we must be able to have an amicable way of settling disputes each and every time they arise.
Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti za Kisumu na Kericho wameendelea kutoa wito kwa pande zote hasimu kwenye mzozo huo kudumisha utulivu wakati uchunguzi kuhusu ghasia hizo unapoendelea.
As we investigate the real cause of these conflicts and that have claimed lives, and for the sake of peace and good neighborliness, we appeal for calm and immediate ceasefire in the area. And fourth and finally, we call on leaders from the Kericho side to show leadership and as they discussions to address the reasons behind the conflict, as we ourselves have appealed to our people.
Ningependa kusema kwamba hiyo maneno ya Sondu should not be politicized and the administration down there wapate ku take charge na wapate kusuluhisha hiyo maneno. Hatutaki vita ya mipaka.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za Silibwet na Nyabondo huko Kericho na Kisumu mtawalia.